Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Mniko, Mr. WikiElimu. Niko hapa kukuelimisha kila siku. Sasa kitunguu ni kiungo ambacho kinatumika karibia katika kila pishi na kinafahamika kwa ladha yake na harufu yake ya kipekee. Nakumbuka wakati wa mlipuko wa COVID-19 mwanzoni mwa mwaka 2020, kulikuwa na andiko ambalo lilikuwa linasambaa katika mitandao likiwaambia watu wakate vitunguu na waviweke ndani ili kuzuia kusambaa kwa vimelea. Wewe ulifanya hivi? Kuna watu wengi walifanya hivyo. Sasa tunataka kuangalia, je, kuna ukweli wowote kwamba ukikatakata kitunguu kinazuia maambukizi kusambaa ndani ya nyumba? Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wengi ambao wanaendelea kutusupport. Kuna ambao wamesubscribe, na kama hujafanya hivyo fanya hivyo, kwa sababu kila siku tuko hapa kutoa elimu kwa ajili ya hivyo. Lakini pia kuna namba yetu hapo, tutumie swali. Tutumie swali ili tuweze kulijibu hapa na itapendeza zaidi. Lakini pia kama una ngwisi kadhaa, kuna akaunti yetu hapo, tuma kwa vijana ili vijana wangu ambao wanafanya editing waweze kupata kitu, au sio? Okay. Pamoja na kwamba hii ni dhana maarufu, haina ukweli wowote. Kukata kitunguu hakusaidii sana kuzuia kusambaa kwa vimelea. Kama unataka kuzuia maambukizi kusambaa, njia nzuri zaidi ni kunawa mikono vizuri, nawa kutumia maji tiririka na sabuni kwa angalau sekunde ngapi? Sekunde 20. Hili tulijifunza sana kipindi cha COVID. Lakini pia funika mdomo na pua wakati unapokuwa unakohoa au unapopiga chafya, na safisha maeneo ulioshikwa na watu wengi, kwa mfano vitasa. Ndio maana unaona kipindi kile cha COVID tulipulizia mpaka dawa, kwa sababu tulikuwa tunataka kuua hawa vijidudu. Kitunguu kina kiambata ambacho kinaweza kuua bakteria na kuzuia bakteria kukua. Lakini kiambata hiki hakipo kwa wingi kiasi hicho kwenye kitunguu, na pia hakiko katika mchanganyiko unaofaa kuua vimelea au kuzuia maambukizi. Kwa hiyo kitunguu hakifai kutegemea kwa ajili ya ulinzi. Ili kujilinda mwenyewe na wengine dhidi ya kusambaa kwa vimelea, ni muhimu kuzingatia usafi kama vile kunawa mikono, kutumia vitakasa mikono na kila inapohitajika, na hakikisha kuwa mazingira yako ni safi. Lakini pia hakikisha chakula ni salama, pika chakula mpaka kiive na epuka kuchafua chakula ili kuzuia magonjwa ya mlipuko. Kama una wasiwasi au swali kuhusu jinsi vimelea vinavyosambaa na namna ya kudumisha usafi wa mazingira, ni vizuri kutafuta habari hizo katika vyanzo vinavyoaminika na vinavyozingatia tafiti na miongozo iliyotolewa na wataalamu wa afya na mazingira. Kumbuka, kukata kitunguu pekee si njia ya kutegemewa kuzuia kusambaa kwa maambukizi ndani ya nyumba. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Tunashukuru kwamba unaendelea kutufuatilia. Kuna namba yetu hapa, tutumie swali na tutalijibu hapa hapa. Kesho tena tutaendelea. Karibu, na kama una kitu tuma kwenye namba yetu. Usione ugumu kutuma. Chukua simu yako, weka pale namba yetu, tuma kitu na tutashukuru sana na vijana wetu wataendelea kupiga kazi kwa moyo. Asante sana.